Naam, kapu letu la biashara, mtazamaji, lina taarifa kuhusiana na halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA, ambalo sasa ina matumaini inatumai teknolojia itaboresha shughuli zake za kukusanya ushuru, kunradhi, kwa njia ya kuanzisha mifumo mipya ya dijitali ambayo itarahisisha mipango ya malipo hususan miongoni mwa kampuni mpya. Mwenyekiti wa KRA Balozi Francis Muthaura anasema halmashauri hiyo imesikia maombi ya walipa ushuru kuhusu kuimarishwa kwa huduma kupitia mifumo mipya ya dijitali, ikiwa ni pamoja na kuharakisha taratibu za kuwalipa wale wanaodai fedha kutoka kwa KRA na pia mifumo mbadala ya kusuluhisha ama ya usuluhisho wa mizozo. Taarifa hiyo na nyingine ni kwenye kapu letu la biashara.
Kufuatia arifa ya gazeti rasmi la serikali mnamo tarehe 25 Septemba kutoka kwa waziri wa fedha Ukur Yatani, halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA ilipata idhini ya kuzindua mifumo mipya itakayowezesha kukusanya ushuru ambao unahitajika sana kutoka kwa biashara ya mitandaoni kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Sheria ya mwaka 2020 kuhusu biashara ya mitandaoni inapiga jeki juhudi za halmashauri ya KRA ambayo sasa inasema itapanua na kulainisha njia zake za ukusanyaji ushuru.
KRA has continued to simplify its services through technological platforms like introduction of M-Service app, iTax and ICMS.
Baadhi ya walipa ushuru hususan wamiliki wa kampuni mpya walikuwa wameibua wasiwasi kuhusu utekelezwaji wa sheria kuhusu ushuru wa biashara ya mitandaoni, lakini sasa halmashauri hiyo inasema kilio chao kimesikika.
As a revenue agency focused on facilitating taxpayers to grow business, we assure startups of our support to comply with the regulations of DST.
Akiongea mnamo siku ya mwisho ya mkutano wa siku 6 juu ya ushuru, waziri wa biashara Betty Maina aliongeza kwamba serikali itasaidia wafanyabiashara na pia wamiliki wa kampuni ndogo ndogo ili kuhakikisha wamelipa ushuru kama huo.
We can harness these technologies not just for production alone, but also for trade and clearly for revenue mobilization.
Chini ya sheria mpya kuhusu ushuru, kampuni zinazoendesha biashara ya mitandaoni humu nchini zitahitajika kujiandikisha kwa mpango wa ushuru ziada wa thamani VAT ama kuteua mwakilishi wao katika mambo ya ushuru kabla ya kupewa kibali cha kuendelea na shughuli zozote.